Hapa ni Zanzibar na mimi ni Arnold Kayanda kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Tuko katika ukumbi ambako ndiko hasa kutafanyika kongamano hili la idhaa za Kiswahili kutoka kote duniani, kwa maana ya kwamba vyombo vya habari vinavyotangaza kwa lugha ya Kiswahili. Na tunaye hapa Dr. Mwanahija Ali Juma. Naona maandalizi yanaendelea.
Tunaenda vizuri,
Mmefikia wapi sasa?
tumefikia hatua nzuri. Washiriki tayari wameshajiandikisha, lakini pia tumeshaandaa tunzo tayari, pia tumeshaandaa mahali ambapo watu watakaa. Bado tunaendelea na maandalizi. Tumeshaandaa burudani, tumeshakuwa na watu wawasilishaji watakaowasilisha kwa njia ya Zoom, lakini watakaowasilisha hapa ukumbini.
Ndio.
Tayari tumeshakuwa pia na washiriki tofauti na mada tunazo za kuwasilisha na washiriki tunao wa kutosha.
Nimepita pita mtaani naona wageni wengi wakiingia kupitia kwenye viwanja vya ndege, kupitia bandarini pale, wakitoka mataifa mbalimbali. Mnategemea kuwa na watu wangapi hapa?
Watu tuliopanga tunatarajia kwa tutakuwa na watu kama 350 kwa asubuhi, kwa sababu asubuhi tuna ufunguzi na Mheshimiwa Rais atafungua. Kwa hiyo tunakuwa tunashirikiana pamoja na viongozi wetu, kwa tutafika kiasi watu 350. Lakini baadaye washiriki wanaweza kubaki watu 250 ambao hao tutashirikiana nao katika mijadala mbalimbali
Na wengine watakuwa wanawasilisha kwa njia ya mtandao.
kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo watu wengine watawasilisha kwa njia ya Zoom na sisi tutakuwa tunawapokea na kuwasikiliza.
Kwa kifupi kabisa, wazo hili la kuwa na kongamano kama hili la idhaa za vyombo vya habari zinazotangaza kwa lugha ya Kiswahili lilikuja vipi hili wazo?
Wazo hili lilikuja kwa sababu sisi Baraza la Kiswahili la Zanzibar na Baraza la Kiswahili la Taifa ni ndugu na tunafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo miaka ya nyuma 2007 kulikuwa kuna wazo kama hili. Hayati Dr. Mohamed Seif Khatib ambaye alikuwa waziri wetu hapa zamani, lakini hivi karibuni alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar. Miaka hiyo alipokuwa waziri wa habari alitoa wazo kama hilo, na 2007 kulifanywa kongamano la kwanza la idhaa, lakini likaenda hadi 2022 mwaka jana ndo likarudiwa. Kwa hiyo mara nyingi sisi Baraza la Kiswahili la Zanzibar tukifanya kitu mwaka huu, mara nyingine tunakuwa tunapasiana. Kwa hiyo mwaka jana lilikuwa Baraza la Kiswahili la Taifa, mwaka huu la Zanzibar. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kongamano ambalo limefanyika 2007, lakini likaja likazuka tena 2022.
Aha, kwa hivyo
Kwa hiyo 2023 tunaendeleza.
22 lilifanyika upande wa bara
Lilifanyika Tanzania bara, Arusha.
Arusha, na sasa liko hapa.
Sasa
Ni mada gani ambazo zitajadiliwa hii tarehe 18 na tarehe 19?
mada kuu ni kutathmini matumizi ya Kiswahili katika vyombo vya habari. Kwa hiyo tutaangalia changamoto na fursa zinazopatikana na waandishi wa habari katika kutumia Kiswahili. Hiyo itakuwa ni mada kuu, lakini kutakuwa na mada mbalimbali. Kutakuwa na Kiswahili na utamaduni na vyombo vya habari. Kutakuwa na mada mchanganyiko, kuna nyingine zinahusiana na mambo ya teknolojia na habari. Kuna mada hiyo itakuwa ya mezani ambayo itajadiliwa na watu wengi wasiopungua 9. Itazungumzia changamoto wanazokumbana nazo waandishi wa habari na watangazaji wanapokuwa katika shughuli zao za kufanya vipindi.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa kuna mada kadhaa, hazipungui mada 6 kwa siku ya kesho, lakini ya 7 ndio itakuwa ya mezani. Tunasema itakuwa ni mada inayozungumza kama ni meza ya duara, lakini haina maana kama tunakaa duara, ina maana kutakuwa kuna wasilishaji mbele, watakaa mbele, watawasilisha, wengine watasikia na wengine watawasilisha kwa njia ya Zoom, wengine watasikiliza.
Itakuwa ni mijadala. Kuna masuala kadhaa yanaendelea sasa hivi duniani, mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya amani. Hayo ni mambo ambayo mnaweza mkayapatia nafasi katika mazungumzo kama haya, kuona namna gani vyombo vya habari vinaweza kusaidia.
Kwa sababu hatukutia, lakini utapokuwa unazungumza mambo ya uandishi wa habari, Kiswahili na uhusiano wake na mambo mengine, huachi kuzungumza, naweza kusema tasnia na taaluma mbalimbali bila shaka zitakuwa zina uhusiano.
Kama masuala ya haki za wanawake,
Ingawa kwa mara hii hakukuwa na mada zilizokuwa moja kwa moja zimeenda kwa mada zaidi zimeegemea katika masuala ya utamaduni, katika masuala ya tathmini, Katika masuala ya umuhimu, changamoto zimeegemea huko zaidi.
Mm. Aha. Na bila shaka kwenye utamaduni kunaweza kuwa na namna ya kuangalia watu wanavyotangamana wa tamaduni mbalimbali, namna vyombo vya habari vinavyowaleta karibu watu wa utamaduni tofauti tofauti.
Bila shaka watakaoandaa makala watatuambia, kwa sababu kuna watu maalum ambao wamepewa.
Mm. Mm.
Kuna mtu anaitwa Dr. Mnemo ndio atazungumzia Kiswahili na utamaduni, nategemea mada yake imejiakisi kwenye vitu gani.
Sawa sawa.
Lakini utamaduni kwa jumla utaonekana tukia asubuhi.
Mm.
Tukiamka tunaanza na utamaduni, tunaanza na utamaduni nje kwa maonesho ya jasiriamali, tunaanza kwa utamaduni wa ngoma, tenzi, mashairi, lakini utamaduni hasa pia tutauendeleza siku ya Jumapili usiku tutapokuwa tunafunga kongamano.
Mm.
Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa anafunga kongamano, lakini pia kutaambatana na ngoma za asili pamoja na taarabu asilia ya Zanzibar. Lakini kutakuwa pia na vyakula vya usiku ambavyo vinaliwa Zanzibar na wageni wetu, mtafurahia vyakula hivyo.
Asante sana Dr. Mwanahija Ali Juma. Na kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, huyu ndio Dr. Mwanahija Ali Juma ambaye amekuwa akitusaidia katika Jifunze Kiswahili. Mimi ni Arnold Kayanda kutoka hapa Zanzibar. Leo ni maandalizi, kesho tarehe 18 na 19 mjadala kuhusu Kiswahili, utamaduni na vyombo vya habari utakuwa ukiendelea hapa. Asante, endelea kusalia hapa hapa, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, katika Twitter, YouTube na katika ukurasa wetu wa wavuti. Utapata habari zote kutoka hapa Zanzibar. Asante sana na kwa heri kwa sasa.